Huwezi ukafurahia mtu anayesaidia watu kuhukumiwa. Huwezi ukafurahia ukawa na tabasamu, unamhukumu na tabasamu. Vinginevyo wewe una makusudi nyuma yake, kuna jambo umelikusudia kwa huyo mtu, na ndilo jambo ambalo nasema, asema Bwana majeshi, ya kwamba jina lake tutaendelea kulitaja, tutaendelea kukiri ni Mungu mwenye uwezo, na saa yoyote aweza akalipa kisasi juu ya enyi mnaojiita jamhuri, mliojificha kwenye jina jamhuri, lakini kumbe ni mashetani, majoka, wana wa majoka. Nasema, asema Bwana majeshi, siku zenu za mbele zimejaa laana kwa kumtesa mjoli wa Mungu aliye hai asiye na hatia. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeuawa na hata kuteswa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja kujibu vilio na machozi haya ambayo wanaye tunalia, ambayo wanaye tunalalamika. Na wanakuweko watu wenye vyeo, wanakuweko watu wenye nafasi, wanakuweko mawakili wa serikali, wanakuweko mahakimu. E Bwana, majina yao tunaleta mbele zako wewe, Wakili Dominic Mushi, Hakimu Ntumu, Spika wa Bunge na mbunge wa Mbeya Tulia Ackson Mwansasu, Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Makamu wa Rais Philip Mpango. E Bwana, wanaiona dhuluma hii na wanakaa kimya. Hiyo ni ishara ya kwamba wako upande wa dhuluma hii. Simama Mungu wa majeshi, kajibu machozi na vilio hivi ambavyo wanao tunalia. Tuna uhakika nawe Jehova, tuna uhakika nawe Mungu wa kweli. Ni Mungu unaweza kujibu. E Yesu, hey. Hey. Ya, haleluya watu wa Mungu. Na wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Tumie nafasi hii kuchambua kiundani juu ya kile ambacho ameshtakiwa nacho Mchungaji Mbarikiwa na amehukumiwa nacho miaka 3 na siku 14 jela. Mko watu ambao mnakuja tu na komenti, fuateni sheria za serikali, mnakuja na komenti na nyingine nyingi kama hizo. Sasa una comment kama hizo, hujui huyu mtu kimemfunga nini. Ni moja kati ya comment ambazo tunakuona ni agent wa chawa au wewe mwenyewe ni chawa au agent wa shetani kusimamia au kutetea ushetani uliofanywa na hichi kinachoitwa serikali au mahakama au yeyote, kwa sababu Mbarikiwa alishtakiwa na kile kinachojiita chenyewe kwamba ni jamhuri. Kwa hiyo nifafanue kwanza nini kilipelekea afungwe, na hata ungekuwa wewe, kwa sababu hii mimi naita ni kesi ya uongo, ufafanuzi wa mashtaka ya uongo ya Mchungaji Mbarikiwa iliyopelekea afungwe. Hajafungwa kwa mashtaka ya ukweli, amefungwa kwa mashtaka ya uongo. Nisikize tu vizuri, utaelewa kwa nini mashtaka haya ni ya uongo. Na naambia tu jambo nyewe mnaitwa jamhuri, ya kwamba endeleeni kutekeleza ushetani huu na uovu mlioamua kuufanya juu yetu, ila tambueni ya kwamba pumzi mnayopumua sio ya kwenu. Kwa saa inakuja ambayo Mungu atalipa maumivu na mateso yote ambayo tunalia. Hatalipa katika ulimwengu wa roho. Mungu anaweza akainua mtu ambaye atakuwa yuko kinyume chenu na atafanya lolote, kwa sababu maandiko alichosema, wae kwa upanga atakufa kwa huo. Kwa hiyo huyo anaweza akaja kuwakamata na kuwatia ndani wote kwa miaka mingi sana, mkaozea jela na vitu kama hivyo. Sasa nianze kufafanua. Kwanza kabisa nifafanue kesi aliyohukumiwa Mbarikiwa na kuwekwa jela. Ni kesi ya uongo. Sasa kwa kuanza kabisa, alishtakiwa kwa kifungu namba 25 cha sheria za makosa ya kijamii ambacho kinaelezea unlawful society, yani jamii ambayo ni haramu. Kwa Mbarikiwa amepelekwa mahakamani na amepelekwa jela kwa kosa la kutengeneza, kusimamia au kuendesha jamii haramu au taasisi haramu. Swali linakuja, kanisa linakuwaje taasisi haramu? Je, watu kuacha ulevi ndio uharamu wa kanisa? Watu kuacha bangi ndio uharamu wa kanisa? Au kwa nini kanisa linapewa jina ni taasisi haramu? Uharamu wa kanisa ni nini? Kimsingi baada ya wakili kuuliza kwamba bwana, hii taasisi haijasajiliwa lakini sio haramu. Taasisi haramu ni kama zile zinazouza madawa ya kulevya au taasisi nyingine ambazo zikawa zinahusisha matukio ya kijambazi na mengineyo. Sasa sijajua kama huyo anaitwa Jamhuri alishtaki kwa kifungu hicho, anaweza akatoa maelezo aliona wapi aidha Mbarikiwa au kanisa la Mbarikiwa wamehusika kwenye uharamia wa aina yoyote, sijajua. Lakini baada ya hapo mahakama siku inayofuata ikasema, bwana, kile ulichoongea ni kweli, lakini sheria yenyewe inatambua pia taasisi ambayo haijasajiliwa ni haramu. Kwa hiyo kumbe tuna taasisi haramu nyingi tu kumtaani, vikundi vya maombi ambavyo havijasajiliwa ni taasisi haramu, kwa sababu wale wanakusanyika nyumbani mwa watu. Sisi pale ile eneo wala hatujachanga, sio la kanisa, alinunua Mbarikiwa, alijenga Mbarikiwa asilimia zaidi ya 95 kwa gharama zake. Sisi tumefika tu pale kama nyumbani kwake, ametukaribisha tuje kufanya ibada. So kilichopo ni kwamba we have a lot of unlawful society katika jamii zetu, au kama kosa lililoshtakiwa nalo Mbarikiwa ni la kweli, basi tutakuwa tuna wengi sana ambao tutatakiwa tuwaone wako jela sasa kwa kulingana na sheria sasa wanazotaka. Kwa hiyo haya mashtaka yalikuwa ni taasisi haramu na uharamu wake atini kwa sababu haijasajiliwa. Kwa hiyo kuto kusajiliwa tu ni uharamu. Lakini hebu nirudi nyuma. Kwa nini taasisi haijasajiliwa? Nirudi nyuma. Kwa nini taasisi haijasajiliwa? Kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kabla ya hapo lilikuwa inaitwa Pentekoste ya kizamani katika siku za mwisho. Yaani kiujumla lilikuwa inaitwa Pentecost neno lililo hai, ambayo kwa tafsiri ya Kiingereza lilikuwa ni kanisa la Word Alive Center. Hapa Dar es Salaam liko na linaongozwa na Askofu Deo Lubala na Mchungaji Ramsey Ngwenjela, ambako ndiko alikotokea Mchungaji Mbarikiwa, alizaliwa kwake. Lakini baada ya siku kuendelea, yule Mchungaji Deo Lubala yeye alikuwa amesomea Marekani, kwa hiyo akawa anaingiza zile staili za Kimarekani, yani kwamba Mungu angalii mavazi, Mungu angalia moyo. Kwa hiyo watu waje wana kuvaa wanavyotaka. Kanisa likawa kama chuo kikuu, yani unakuja tu kusoma kujifunza neno, lakini you live as you want. Kwa hiyo ye Mchungaji Mbarikiwa akasema hapana, mimi mmenifundisha neno la Mungu yes, lakini mimi sitaruhusu kanisa kuvaa linavyotaka. Mimi nitaruhusu uvaaji maalum wenye nidhamu, wenye staha, wenye kustiri. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa mwanzo wa kupishana kwa Mchungaji Mbarikiwa na babake Ramsey Ngwenjela. Ni kwamba baadaye mwaka 2018 Mchungaji Ramsey Ngwenjela akaenda kumwambia Mbarikiwa kwamba tumenyang'anya usajili au ule uvuli ambao tulikuwa tunakufunika nao tumeunyang'anya kwa sababu wewe Mbarikiwa unatofautiana na sisi. Na Mchungaji Ramsey Ngwenjela ndiye ambaye alienda kuchukua wakuu wa wilaya na kuja nao pale ili kufunga kanisa mwaka 2018. Wakati huo akatokea askofu anaitwa Askofu Njeni wa kanisa la Pentecost Revival Church wa pale Mbeya. Askofu Njeni akamfunika Mchungaji Mbarikiwa kwa muda wakati anaendelea kushughulikia usajili. Kwa hiyo baada ya kumfunika kwa muda, Mchungaji Mbarikiwa alianza kushughulikia usajili wa kanisa. Kwa hiyo aliandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya. Ile barua ikasainiwa na DAS wa wakati ule aliyekuwepo pale Mbeya, alikuwa anaitwa Hassan Mkwawa. Alisaini ile barua, ambayo ile barua kilikuwa ni kibali cha kufanyia mikutano, lakini pia ni kibali cha kuendelea na ibada, lakini pia barua ile ni kitu ambacho kilitakiwa Kitumike kwenda kuomba usajili. Kwa baada ya pale, haraka sana mchungaji Mbarikiwa akasafiri kwenda Dodoma, kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani na kuonana na msajili. Akampa ile barua, akalipia malipo ya process ya usajili na risiti anayo ya kulipia malipo ya process ya usajili. Kalipia malipo. Baada ya hapo akasubmit zile document za katiba na kila kitu, akaletewa barua kwamba bwana, katiba yako ina makosa kwenye ibara ya 6A na ibara ya 9. Akasema okay, sawa, ngoja nirekebishe hizo ibara. Akarekebisha ibara ya 6, akarekebisha ibara ya 9, akarudisha katiba kwa msajili na barua. Kurudisha ile katiba kwa msajili na barua imerekebishwa sawa na wanavyotaka wao. Yule msajili alichokuja kujibu akasema, katiba yote tumeiona ni mbovu, haifai, irudiwe tena. Sasa mchungaji akashtuka, jamani, mliniambia nirekebishe ibara ya 6 na ya 9, mliniambia ndo zina shida. Hizi ibara nimerekebisha. Amerekebisha hizo ibara, wanasema katiba sasa yote ina makosa, sio tena zile ibara mbili, ni katiba yote. Hivi unaweza ukaona hapo, yani unaweza ukaona jinsi ambavyo kamchezo kapo. Huyu mtu baadaye anakuja kushtakiwa miaka kadhaa baadaye na kufungwa kwa kosa la kuto kusajili taasisi. Hiyo ninayozungumza ni mwaka 2019. Hiyo ninayozungumza hiyo. Baada ya hapo mchungaji Mbarikiwa akasafiri tena kwenda Dodoma mara nyingi, sio mara moja. Yaani zaidi ya milioni 10 zimepotea hapo katikati. Akasafiri kwenda Dodoma, akamwona msajili, akaongea naye, ambia bwana, nyie katiba yenu mara sijui msijihusishe sijui na nini, na mara sijui msijihusishe na kukemea maovu, mara haya. Akachukua katiba sasa kwamba sasa ngoja nichukue kama katiba ya TAG hii hapa, niige, nichukue tu yale walioandika wao, niige, ni copy na ni paste, nibadilishe tu jina la kanisa. Msajili napo akakataa, akasema katiba hii umekopi. Sasa unamwona huyu msajili anataka nini? Kwa sababu hata ukichukua kitu ambacho wao wenyewe walikipitisha, wamesajilia kanisa, ukichukua kile ubadilishe tu jina la kanisa, wanakikataa. Unafikiri huyu mtu alikuwa anawaza nini? Anakikataa. Haya, baada ya hapo Mbarikiwa akaomba kuonana na waziri, kaandika barua wizara ya mambo ya ndani, barua ndefu sana, kwamba bwana, mimi nakosa ushirikiano na ofisi ya msajili, kuna mambo ananitaka niandike, lakini mimi nawaelezea yale mambo yako kibiblia, yale mambo yamekaa kisiasa. Mwisho wa yote ofisi ya waziri mkuu ikajibu, lakini ikajibu kwa juu juu. Kwa hiyo alikosa ushirikiano kwa msajili, akajaribu ofisi ya wizara ya mambo ya ndani, kajaribu kuwasiliana na ofisi ya wizara ya mambo ya ndani, ofisi ya wizara ya mambo ya ndani na waziri akajaribu tu kujibu kwa namna ambayo haikuleta matokeo yote. Kwa hiyo mwisho wa yote ikawa ni kuzungushana kuzungushana, kalete katiba, kalete katiba. Na mara ya mwisho ndio ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo mchungaji Mbarikiwa alienda tena kwa msajili, kwa kuwa alivyotoka kanda ya Ziwa aliambiwa kwamba kafunge kanisa. Alipita kwa msajili kusema mimi kuacha ibada siwezi nikaacha. Kwa hiyo mimi ninachohitaji mniruhusu nikaendelee na ibada. Akaruhusiwa kuendelea na ibada. Lakini baada ya kuruhusiwa kuendelea na ibada, ofisi ya msajili ilimwambia tuonane tarehe 25 ya mwezi wa 8, ambayo ndio ilikuwa siku ya kufariki mtoto wake Wokovu Mbarikiwa. Mbarikiwa alijaribu kuomba na kuuliza tena na tena kwamba jamani, tuonane basi kabla ya siku hiyo, kwa sababu siku zinazidi kwenda, mimi nitaishi bila kufanya ibada. Akasema hapana, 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 tutaona tu siku hiyo. Sasa katika yote hayo, kwanza ile siku ya tarehe 25 inaisha nilipangwa technically kabisa kwamba ni lazima siku hiyo aweko Dodoma na huku nyuma wawe wanayafanya yao kwa mtoto.
Itakuwa ilipangwa technically kabisa. Lakini ile siku mchungaji Mbarikiwa alijaribu kumhoji sana msajili Emmanuel Kihampa kwamba hivi mimi kosa langu labda ni nini ambalo linapelekea mnizungushe huo usajili, mnizungushe. Siku moja nasikia mtu mmoja pale ofisi ya msajili alimwambia mchungaji kwamba mchungaji, kwa kweli utazunguka sana na hizi process za usajili, hebu shuka hapo chini umuone mhasibu. Yani shuka gorofa la chini umuone mhasibu. Hii lugha ya shuka hapo chini umuone mhasibu, maana yake ni kwamba shuka hapo chini, toa rushwa. Hasa mchungaji alikataa hiyo. Ndio nawaambia nyie watu ambao mko mitandaoni, roho mbaya zimewajaa, mnasema tu fuateni sheria, mwe mnajua mnaongea nini. Sheria zipi mnataka tufuate nyie? Hawa watu ni mashetani, wameshajipanga kufanya mabaya juu ya kanisa lolote litakalosimamia kweli ya neno la Mungu. Ni watu tu ambao wanakuwa wahubiri mapapeti ndio wanafanikiwa kusajili makanisa. Kanisa lipi mnasema kanisa amesajili? Kanisa lipi? Ama makanisa yote mnaona yamesajiliwa, yamesajiliwa kwa wahubiri kukubali kuwa mapapeti wa serikali. Viusajili walivyopewa ni vikaratasi vinavyowageuza kuwa mapapeti, vinavyowageuza kuwa chawa, vinavyowageuza kuwa ni viumbe ambao wamezibwa vinywa, hawawezi kuongea maovu na kupaza sauti kama maandiko yasemavyo. Hiyo ni kwa sababu ya vikaratasi vinavyoitwa usajili. Lakini mimi naisoma Biblia hii ambao watu waliokuwa humu ndani hawakusajiliwa na mamlaka za dunia isipokuwa mbingu ziliwatambua. Kanisa la akina Petro ambao Kristo mwenyewe aliliacha halikusajiliwa na mamlaka za dunia, lakini mbingu zililitambua ya kwamba hili ni kanisa lililosimama katika msingi wa kweli, wa kweli. Sasa huyu msajili Emmanuel Kihampa akasema, Mbarikiwa, wewe huna kosa, huna kosa, na haya yote ambayo unaandika humu wewe, yani wewe Mbarikiwa huna kosa lolote. Sasa kwa nini mnisajili? Akasema ndio maana tuliwaambia serikali hii msipitishe. Hilo ndo jibu alilojibu Emmanuel Kihampa. Yeye anaweza akaelezea maana hilo neno ni nini. Je, alikuwa anapokea force kutoka juu asisajili kanisa ili baadaye waje kumfunga Mbarikiwa kwa kigezo kana kwamba hajasajili kanisa? Emmanuel Kihampa, msajili wa taasisi za kijamii, anaweza akajibu kwamba lile neno ndio maana tuliwaambia serikali hii msiipitishe, lina maana gani? Je, alikuwa anapokea maagizo kutoka juu kwamba huyo Mbarikiwa usimsajili, ili tukitaka kutafuta eneo la kumshtaki, eneo la kwanza kabisa liwe ni usajili? Au yeye msajili anaweza akatoa sababu ni kwa nini alikataa kusajili kanisa la Mbarikiwa? Kwa sababu mwisho yote Mbarikiwa sasa akaona mimi hapa nilipo mpaka mwisho wa siku mtu anakuja kunijibu hili jibu, wameshaniulia mtoto wangu, na ni maneno ambayo aliyaongea wakati huo kwamba mtoto wangu mmeua, mmeua, mmeua. Yakaenda tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyekuwepo Said Hussein Masoro, kuna mtu alikuwa amemtuma tokea mwaka jana aje kwa mchungaji Mbarikiwa, ila hakuja. Kwa tarehe 20 mwezi wa pili ndo alikuja, na alipokuja alipiga simu kwa Said Hussein Masoro kuonyesha kwamba mimi nimekuja sasa. Akamwambia hivi, niko kwa Mbarikiwa uliyenituma kwake. Said Hussein Masoro akasema nenda ukamuone, mkaidi sana huyo, utamuona mkaidi sana. Yule mjumbe aliyetumwa na Said Hussein Masoro kwa sababu ni rafiki yake akajibu tena kwamba bwana, niko nyumbani kwa Mbarikiwa, niko nyumbani kwake. Akasema nenda ukamuone, mkaidi sana huyo. Sasa yule mjumbe akaacha hilo eneo, akaanza kuuliza, hivi unajua kuwa ana kesi mahakamani? Akajibu ndio, mimi ndo niliyemshikilia. Yule mjumbe akasema mwachie basi. Akasema hapana, simwachii. Kwa hii ndio kesi ambayo sasa sijua katika Said Hussein Masoro kushikilia huku mbele aliinunua mtu mwingine Akaanza kushikilia kwa kuwa serikali ni umoja wa mashetani fulani, ni umoja wa shetani fulani, hasa serikali kama hii ya awamu ya sita. Yani serikali nyingine sijajua, ila kwa serikali kama hii ya awamu ya sita ni serikali ambayo unaona wazi ni umoja wa watu waliokusudia kutesa, kuumiza watu kwa namna kadha wa kadha, kwa vigezo vya vyeo walivyopewa na wananchi. Sasa baada ya kusema bwana mwachie, bwana simwachii, kaidi sana huyo. Akauliza swali la pili yule mjumbe, unajua kuwa mtoto wake alifariki? Akasema ndio, ndio tulijua kuwa tutamtuliza, yani singefanya hivyo ningeonekana stoshi kwenye hii nafasi. Yani huyo mkaidi sana, hahubiri injili, anapingana na mamlaka, sijui nini. Sasa hii ndio kesi feki, kesi feki aliyoshtakiwa nayo Mbarikiwa, kesi feki ambayo amefungwa nayo Mbarikiwa. Moja, alishughulikia usajili kwa gharama kubwa. Mbili, msajili alikataa kusajili kanisa bila sababu maalum. Hakuwa na sababu yoyote. Kama anayo ajitokeze. Emmanuel Kihampa, vyombo vya habari zipo. Emmanuel Kihampa, ujitokeze useme kama unayo sababu maalum ya kukataa kusajili kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Katiba yetu hata tukiiweka wazi leo hii, yeyote mwenye akili timamu anayesoma anajua huu ndio ucha Mungu, hii ndio Biblia. Je, mnatutaka tuwe machawa kama hao mlio wasajili na mkawaziba vinywa? Dhuluma inaendelea ndani ya nchi, hawaongei. Bandari inakuwa hatarini, hawaongei. Ngorongoro ndugu zetu wanateseka, hawaongei. Bagamoyo watu wanadhulumiwa maeneo, hawaongei. Watu wanaporwa mali zao. Kuna mtu kanitumia ujumbe toka Arusha, walipita sio, wanasema wanakagua bangi, wakaanza hadi kuwa wanachinja mbuzi wanakula, au maskari wanabaka wanawake. Hivi ndo ukaguzi huo? Ndo mnakagua bangi na kuchinja mbuzi kula? Kukagua bangi na kuchinja mbuzi kula vinaendanaje? Mbuzi zaidi ya 10 unanyang'anya pikipiki, yani kwa sababu hawana tu wa kuwasemea. Ndo wachungaji mliowasajili na kuwafanya wawe machawa wenu. Mimi nawaambia kwa neno la Bwana ya kwamba Mbarikiwa hajafungwa kwa kosa halali, mmemfunga kwa kosa feki. Na mfahamu neno hili ya kwamba tangu enzi za Biblia babu zetu walifungwa kwa makosa feki, kwa kesi feki kama ambazo mmemfunga nazo Mbarikiwa. Lakini jueni neno hili ya kwamba ninyi si wamiliki wa nafsi zetu. Nafsi zetu zinamilikiwa na Jehova Mungu aliye hai, aliyetuokoa na aliyetaka tumwabudu. Tusiposajiliwa na mamlaka hizi zinazotaka tutii kuwa machawa, tutasajiliwa na Biblia hii na katiba hii mama, na mbingu zitatutambua. Tutaendelea kutaja jina la Mungu, tutaendelea kuomba, tutaendelea kukemea uovu kwa nguvu zote, hata kama mtasajili. Jueni neno hili, na tunafahamu kwamba mashtaka haya ni mashtaka feki, ni mashtaka feki. Lakini jambo la pili, hata kama angekuwa ni mashtaka ya ukweli, kulikuwa kuna adhabu za aina mbili. Kulikuwa kuna faini, kulikuwa kuna kifungo. Mtuhumiwa alitakiwa atozwe kwanza faini kwa mara ya kwanza, halafu ikionekana ameshindwa kulipa faini ndipo apelekwe magereza. Lakini kuonyesha kuna hila nyuma yake, kuonyesha kuna mipango, kuna asali. Ewe hakimu Mtumu, ewe wakili wa serikali, wakili wa serikali, wakili wa serikali, wakili wa serikali, wakili wa serikali Dominic, ewe hakimu Mtumu, nawaambia kwa neno la Bwana ya kwamba ni kweli mnajidhani mmefurahi na mmejifurahisha kumhukumu Mbarikiwa kifungo, lakini kama nilivyowahi kutabiri na ndivyo utabiri wa maandiko ulivyo, ya kwamba siku zenu nazitamkia laana, asema Bwana majeshi, kwa kuwa ndivyo maandiko yasemavyo, ya kwamba hapana amani kwa waovu. Mmefurahi kutumika kuwa machawa wa kuhukumu kwa uongo. Ninyi kama mahakama mngeweza kusimama kwenye nafasi yenu, lakini mmekubali kupokea asali, kwa sababu ni namna ambayo unamuumiza mtu na unaanza kutabasamu. Mimi nawaambia Mi nawaambia, hata mkija kuniuliza asali walipokea wapi, ilikuwa shilingi ngapi, mi nawaambia kwa vyovyote vile, huwezi ukafurahia mtu anayesaidia watu kuhukumiwa. Huwezi ukafurahia ukawa na tabasamu, unamhukumu na tabasamu. Vinginevyo wewe una makusudi nyuma yake, kuna jambo umelikusudia kwa huyo mtu, na ndilo jambo ambalo nasema, asema Bwana majeshi, ya kwamba jina lake tutaendelea kulitaja, tutaendelea kukiri ni Mungu mwenye uwezo, na saa yoyote aweza akalipa kisasi juu ya enyi mnaojiita jamhuri, mliojificha kwenye jina jamhuri, lakini kumbe ni mashetani, majoka, wana wa majoka. Nasema, asema Bwana majeshi, siku zenu za mbele zimejaa laana kwa kumtesa mjoli wa Mungu aliye hai asiye na hatia. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeuawa na hata kuteswa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja kujibu vilio na machozi haya ambayo wanaye tunalia, ambayo wanaye tunalalamika, na wanakuweko watu wenye vyeo, wanakuweko watu wenye nafasi, wanakuweko mawakili wa serikali, wanakuweko mahakimu. E Bwana, majina yao tunaleta mbele zako wewe, Wakili Dominic Mushi, Hakimu Ntumu, Spika wa Bunge na mbunge wa Mbeya, Tulia Ackson Mwansasu, Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Makamu wa Rais Philip Mpango. E Bwana, wanaiona dhuluma hii na wanakaa kimya. Hiyo ni ishara ya kwamba wako upande wa dhuluma hii. Simama Mungu wa majeshi, kajibu machozi na vilio hivi ambavyo wanao tunalia. Tuna uhakika nawe Jehova, tuna uhakika nawe Mungu wa kweli. Ni Mungu unaweza kujibu. Ee Yesu, hey. Jesus.
Maneno yao watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Risiti inaonyesha maombi walipokea Dodoma. Barua hii inaonyesha walitwambia turekebishe vipengele viwili katika katiba, ibara ya 6 na ya 9. Na barua hii inaonyesha tulifanya marekebisho hayo na kukabidhi, lakini baadaye wakasema katiba yote hapana. Tukarekebisha, tukaiga nyingine, wakasema mume nakiri kwa wengine. Mmoja wao akasema moneni Mwasibu ili mupunguze mizunguko ya kuja hapa, yani mujiongeze ili mambo yaishe. Sisi tukaona kuwa hiyo ni dhambi, tukakataa. Na baadaye tukapokea barua ya kwamba maombi yenu yamekataliwa, vinginevyo mukate rufaa kwenda kwa waziri. Tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2020 Tulikata rufaa kwenda kwa waziri, tulitumia njia ya EMS kutuma barua hiyo, na tarehe 21 ilifika Dodoma. EMS alituambia alipokea Judith, lakini leo wanasema barua hiyo hawakuiona. Machi 2022 tuliandika barua nyingine ya kukumbushia rufaa ambayo wanakiri kwamba waliona. Hata hivyo hawakufanyia kazi yoyote. Baadaye wakaanza porojo kwamba Mei 2022 walituandikia barua ya kukata rufaa nje ya muda, lakini barua yenyewe tukaja kuikuta tarehe 25 mwezi wa 8, wakati barua zote za nyuma walikuwa wakitutumia kwa email na kwa kutupigia simu. Lakini barua hii wakasema walituma kwa njia ya posta, bila hata ya kutupigia simu kutujulisha kwamba kuna barua waliandika. Hii ni kwa sababu ilikuwa porojo tu ili watimize lengo la ovwe. Na baada hapo wakatuandikia barua kwamba ametufungia kufanya ibada na hatimaye kutufungulia kesi.
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 alikuja mtu waliyemtuma wao wenyewe. Alipopiga simu kuambia kwamba nimefika, hapo walijichanganya, wakasikia ni kama amesema ndo naenda, ndipo wakalopoka yote walionitendea. Wakasema kesi iliyoko mahakamani tumemshikilia sisi na tumwachi. Mtoto wake ndio amefariki, tulijua ndio atatulia. Ilikuwa lazima tufanye hivyo ili tutoshe kwenye nafasi tuliyopo. Na sauti hiyo imo kwenye kumbukumbu ya vyombo vyao, lakini wanaikataa kwamba hawaijui. Mimi nikalalamika mwe kwamba kuna mtu kaniulia mwanangu mwe, jamani nisaidieni mwe, kuna mtu kaniulia mwanangu mwe. Wakaniita kwamba njoo tukusikilize. Nikiwauliza, je, huyo umemuuliza amewambiaje? Wakasema hatujaona sababu za kumuuliza, kwanza tukusikilize wewe. Waliponisikiliza na kujua nimerekodi hayo, wakanigeuzia kesi, wakasema wewe sio mlalamikaji, wewe ni mtuhumiwa pasipo maelezo ya mlalamikaji. Mimi nikawa mtuhumiwa. Wakanyang'anya simu yangu na kusema wanaenda kuifanyia uchunguzi. Yani mlalamikaji nikawa mtuhumiwa.
Nikafunguliwa kesi ya kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Niliyemlalamikia sioni maelezo yake kwamba amekanusha mahali popote. Nikaenda nikalalamika tena, wakaandika maelezo yangu. Kwenda kuuliza tena, wakasema hatuyajui maelezo hayo, hatuna kesi yoyote ulioshitaki, wakati hata na namba ya kesi walinipa. Ndio maana nimesema kama wamekataa maneno yao, watawezaje kukubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama na penati wanakaba, basi ushindi wangu umebaki kwa Mungu tu.
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama makosa ya wabaya wangu wanageuzia kwangu, jue wamejipanga kufanya ovu juu yangu.
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama mtu wao wanamlinda sana, kwa hali yoyote nitaponea wapi?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Negwa nkasanga gwe kumajombo kumapamba sinyagiri sisya
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
wekyara undekire babombe syosa isi basime.
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Mapenzi yako Mungu na yatendeke. Kuyakubali yangu watawezaje kuyakubali yangu? Kuyakubali yangu watawezaje kuyakubali yangu? Watawezaje?
Kuyakubali yangu, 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 kuyakubali yangu,
Wataanzaje? Nini kiwasukume wayakubali yangu? Negwa nkasanga negwa kumapamba negwa kumajombo negwa kutukuyu. Wanasema eti hujasoma, eti hauna kundi kubwa nyuma yako, eti wewe sio kitisho ndani ya nchi hii, eti hata ukipotezwa bado nchi itaendelea.
kuyakubali yangu, kuyakubali yangu, kuyakubali yangu, kuyakubali yangu, kuyakubali yangu, kuyakubali yangu, kuyakubali yangu,
Wataanzaje kuyakubali yangu?
kuyakubali yangu,
Sema ni ya kweli, Nachojua pamoja na mikakati walionayo ya kutekeleza aina yote ya uovu waliokusudia dhidi ya maisha yangu, ama kuniumiza kwa namna yoyote kwa kile wanachokiita kwa mujibu wa sheria, ama kunihangaisha polisi, mahakamani na hata kunifunga ovyo ovyo magerezani, bado matokeo ya mwisho, naamini ushindi wa mwisho uko na wewe Mungu, na Mungu wewe uko upande wa mwenye haki daima.
kuyakubali yangu.
Wataanzaje kuyakubali yangu? Wataanzaje? Wamezikataa nyaraka zao. Wataanzaje? Wataanzaje? Wameyakataa yao. Wataanza kusanya, wameyakataa yao. Wataanzaje kuyakubali yangu? Wataanzaje? Wamezikataa nyaraka zao. Wataanzaje? Wataanzaje? Haleluya, haleluya. Tunaweka alama ya kwamba ubaya wowote watakao ufanya wafanye wakiwa wamemeza shetani mzima mzima, wafanye wakiwa wamemeza mapepo mazima mazima,